Wale Waislamu waliojifanya kwamba ukisikia Alu Muhammad wake zake hawaingii, tutawakosoa hapa katika hadithi hii ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ya mwanzo, wa ala ali Muhammadi, ali Muhammadi, familia ya Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi ya pili ikaja sasa kupambanua, kueleza aina hiyo ya familia ya Mtume ni kipi, kwamba je, familia ya Mtume salama inahusu watoto wake tu na wale watoto wa ami zake peke yake basi, ama wake zake hawaingii katika hili? Tuambiwa Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyati. Ile ali imeondoka ikashereheshwa wa azwaji wa dhurriyati, na wake zake pamoja na kizazi chake. Kwa hiyo ukisikia familia ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, basi na wake zake wote wanaingia, usiwatoe ukasema hawahusiki katika itra. Unawamo wako Waislamu wanaojiita Mashia, wanawavusha, wanasema alu Muhammadi, wanaochukua watoto wake wale, wanakuja kumkamata Saidina Ali, Jaafar, lakini wakeze Mtume kina Bi Aisha, kina Umu Salama na wengine wao wanawatoa katika daira ya Ali Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haipo sahihi kwa mujibu wa dondoo aya, pia ukija katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama sallaita ala Ibrahima, kama ulivyomiminia rehema kwa wingi Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, wa ala ali Ibrahima, na jamaa zake Ibrahim, innaka hamidum majid, aka wewe Allah ni mwingi wa kusifiwa, ni msifiwa na ni mpaji, wewe ndio mtoaji, ndio mwenye nacho, tukufu ni wako. Wabariki ala Muhammadin wa azwaji, na mbariki Muhammad na wakeze, wa dhurriyati, na kizazi chake Muhammad sallama, kama barakta ala Ibrahima, kama ulivyombariki Ibrahim, wa ala ali Ibrahima, na jamaa zake Ibrahim, innaka hamidum majid. Kwa hiyo Allah ni msifiwa na wewe ni mpaji mtukufu, usioshindwa utakalo, usioweza kuzuiwa kwa ulifanyalo, usioweza kukwazwa kwa maamuzi yako, ni wewe, hakuna mwingine. Allah jalla jalalu. Hadha alhadith rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Humaid Sa'idi radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi iko ndani ya Sahih Bukhari na Sahih Muslim. Mara nyingi nasema ikiwa umekaa darasani, basi tofautiana na asiyekuwa darasani. Jitahidi sana unachokifanya kiwe sahihi kimatamshi kutoka kwenye kinywa cha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Jitahidi sana, utamzidi mara nyingi na maradufu yule ambaye anatamka lakini si kama alivyotamka Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, utakuwa tofauti kabisa. Kwa hiyo wewe kama ni daris, ima uko darasani unasikiliza au una kitabu unatazama, basi jitahidi sana unachokifanya kiwe kama kilivyopokelewa katika riwaya sahihi. Maana sisi tuna tabia moja ya kubakia na kile ambacho tumekipata katika mazingira hayo ya kuhifadhishwa na pengine kikiwa sahihi, basi utabakia hivyo hivyo. Tuna fikra mgando, hataki kuondoka. Hapana, Muislamu ukipata faida basi madhali ni faida na ni sahihi, na kuomba Muislamu na kuomba kama unavyoilazimisha nafsi yangu, chukua hatua, badilika. Hatufai au haifai kutanguliza kauli ya mtu yote dhidi ya kauli ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, haifai. Bali kauli ya Mtume salama itangulie kauli ya mtu yoyote awaye, iwe ndio ya mwanzo na iwe juu. Kwa hiyo tumeona riwaya hizi namna kumsalia Mtume katika hali kama hii, pengine mimi na wewe hatukuzoea kutamka hivi, basi naomba tuzoee kutamka hivi kwa sababu tumepokea katika riwaya ambazo ndio sahihi kabisa. Anasema Sheikh, Allahumma, neno hili Allahumma asluha ya Allah, asili yake ni ye, unamsema ya Allah, ewe Allah. Fahudhifat ya'u nida, ile ye ya wito ikaondoka, ile ya ikaondoka. Wa uwidha anha almim, wa uwidha anha almim, badala yake ikawekwa badala yake mimu.
Wabudia bismillahi, na likaanza moja kwa moja kwa jina la Allah tukufu, tayammunan wa tabrikan bihi, kwa ajili ya kutaka faida na baraka nyingi sana kwa jina hilo. Baada sema ya ikaja Allahumma, ile mim ikakaa mwisho, ilikuwa ye mwanzo, ikawekwa mwisho, mim mwisho, ikaanza Allah moja kwa moja, tayammunan wa tabrika wa tabarrukan bihi, kwa kutaka faida na baraka zaidi. Wa maana sala ala Muhammadi, na maana ya sala ala Muhammadi yani athana alayhi fil malai al-a'la, ni kumsifu yeye kwa wale malaika waliokuwa juu. Ai athni alayhi fil malaika alladhina inda Allah, msifu ya Muhammad sallama kwa wale malaika walikuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wathana alayhi, na kumsifu yeye Mtume sallama, yatadhamanu ridha anhu alayhi salatu wasalam, inajumuisha kuridhia kwake, aridha anhu, kumridhia yeye alayhi salatu wasalam, wa rafa, yani Allah kumridhia yeye, lakini wa rafa dhikrahu, na kuinua utajo wake, baina alkhalqi, baina viumbe. Fataqulu, nasema Allahumma salli ala Muhammadin, ukasema wa ala ali Muhammad, ukuisha kwake ukasema wa ala ali Muhammad. Aluhu, qala baadhi ulama, nini maana aluhu? Aluhu almu'minuna min qarabatihi, ni waumini katika jamaa zake. Waqala baadhuhum aluhu atibau ala dinihi, ni wafuasi wanaomfuata Muhammad katika dini. Kwa hiyo si lazima ujamaa, hata sio kwa jamaa, muhimu kwamba wafuasi katika itikadi aliyokuja nayo, basi wameingia katika alu. Kwa hiyo wanazuoni wanafasiri alu ina maana mbili. Maana ya kwanza almu'minuna min qarabatihi, waumini katika jamaa zake. Wasio waumini hawaingii hapa, kina Abu Jahl wengineo, kina Abu Lahab hawaingii, basi si waumini. Wanaoingia hapa ni waumini katika jamaa zake. Na wengine akasema al-alu au aluhu atibauhu ala dinihi, wale wafuasi wake katika dini hii alikuja naye Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wasahihu, kauli iliyokuwa sahihi zaidi, anna alahu, ya kwamba watu wake, in qurinat bil itibaa, ikiwa itaambatanishwa na kufuata, fahiya bimaana almu'minina min qarabati, itakuwa kwa maana ya waumini katika jamaa zake. Wa illam tuqtaranu, ikiwa haikuambatanishwa na kitu kufuata, falmuradu biha atibauhu ala dinihi, makusudio yatakuwa ni wafuasi katika dini yake alikuja nayo dini ya Uislamu. Wa ala hadha, kwa ajili hii, fa anta taqulu, wewe unasema Allahumma salli ala Muhammadin wa ala kulli man tabi'ahum ala dinihi, na kila aliyemfuata yeye katika dini. Lianahu lam yudhkar fi hadhihi aljumla illa al-alu faqat, katika sentensi hii haikutajwa isipokuwa ni alu peke yake. Istahdhir hadha almaana, anasema iingize katika akili yako maana hii. Istahdhir hadha almaana, isogeze kwenye akili yako maana hii. Idhan, kwa hivyo, anta salaita ala nafsika, wewe umejitakia rehema katika nafsi yako mwenyewe. Fi hadhihi aljumla, katika sentensi hii, liannaka min atbaihi ala dinihi, kwani wewe ni miongoni mwa wafuasi wake katika dini hii au dini yake, dini ya Uislamu. Kama salaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima, kama ulivyo mmiminia kwa wingi rehma Ibrahimu na jamaa zake Ibrahimu. Ibrahim alayhi sallallahu alayhi wasallam wa ali. Fatasalullaha, unamuomba Allah tabaraka wa taala an yusalli ala Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama wa alihi, na jamaa zake, kama salla ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima, kama vile alivyoaminia rehma Ibrahimu na watu wake Ibrahimu. Wal kaf ta'lil, kafu hii kama sallaita ni kafu ya ta'lili, walaysa tashbihi, sio kafu ya tashbihi, ni kafu ya ta'lili. Tayib, kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima, Ibrahim sallallahu alayhi wa alihi wasallama, sallallahu alayhi wa alihi, fatasalu llaha an yusalli ala Muhammadin wa alihi kama salla ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim. Anasema Sheikh, wal kafu huna bimaanaha at-ta'lil, kafu hapa manake ni sababu.
Kwa sababu au kwa, si kwa maana ya tashbihi kama vile, kwa sababu neno kama vile watu wa lugha wanasema mara nyingi mushabbahu bihi aqwa wa adhar min mushabbahi, yule aliyefananishwa kwaye anakuwa yuko zaidi kuliko yule ambaye akafananishwa. Kwa maana hiyo unaposema fulan au Ali kal asadi, Ali ni kama simba, ile kafu tashbihi. Kwa hiyo ushujaa wa simba na Ali, simba yuko juu zaidi kuliko Ali. Kwa maana hapa ukisema kafu tashbihi kwamba inaonekana Nabii Ibrahim alayhi salatu yuko juu zaidi kuliko Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakati kidaraja Muhammad yuko juu zaidi. Kwa hiyo akasema hii si kafu tashbihi, ni kafu taalili. Wengine wanasema ni hivyo hivyo, lakini itakuwa ni tashbihi maklubu. Almuhimu katika tafasiri za maulama anasema walaysa tashbihi wal maana, basi kama si tashbihi maana yake itakuwa hivi, kama annaka tafaddalta bi salati ala Ibrahima wa Ali, kama vile ambavyo wewe Allah ulipofadhilisha boresha zaidi salatu kwa Ibrahimu na watu wake, fatafadhal bi salati ala Muhammad wa Ali, pia fanya hivyo hivyo kwa Nabii Muhammad sallama pamoja na Ali wake. Fahuwa min babi tawassul, hii ni katika mlango wa tawassul bi af'ali llahi ala nadhiriha, kwa matendo ya Allah kwa mfano wake. Ni katika mlango wa tawassul bi af'ali llahi ala nadhiriha, kwa matendo ya Allah tabaraka wa taala kwa mfano wake.